Nini? Ina maana bado tu hujazoea. Acha nikupeleke hospitali.
Mama, ina maana Sele Kitenge amesubutu kumsaliti mwenzie, ameungana na Tetesi, ameenda kumuua mwenzie, ina maana yeye sasa hivi yuko na Tetesi. Nitadili na Sele Kitenge.
Unajisikiaje kwa sasa?
Mpenzi wangu Tara, najisikia vizuri sana, nashukuru Mungu.
Kweli?
Yeah.
Lakini yule mama aliyefanya kitendo hichi, nitakachomfanya hatokaa kunisahau. Emchagua, wataka nimpe adhabu gani?
Hapana Tara. Tara sana. Mimi nakujua una uwezo mkubwa sana Tara. Usimpe adhabu kubwa kama ulionipa mimi. Tafadhali Tara, mpe adhabu ndogo ndogo tumesikia eh?
Yaani unamuonea huruma mtu aliyekufanyia madhara kama haya? Sawa, haina shida, nitafanya kama utakavyo. Nisubiri kidogo.
Shogangu sasa hizi.
Salama kwema?
Kwema za siku.
Safi, karibu.
Asante za hapa ndugu yangu.
Safi tu, sijui uko kutoka.
Tokako sio kwema ndugu yangu. Nimekuja hapa shogangu unisaidie kitu. Maana bila wewe sina mtu wa kuweza kunisaidia. Maana yake mume wangu sasa hivi ameshaanza kuchanganyikiwa, ameshaanza kuwa chizi. Hayuko sawa. Na yote haya ndugu yangu kwa sababu Mama Juma. Mama Juma ni mchawi. Ni mchawi sana yule mama. Yaani amesababisha vitu vingi sana kwangu. Nilimfuata ndugu yangu kwenda kumwanzishia nyumbani kwake, nilimfuata, nilimwashia. Lakini sasa shoga yangu, niliporudi nyumbani, sikamtia uchizi mume wangu, kawa chizi. Nakwambia shoga yangu, mpaka sasa hivi unavyoniona hapa, mimi na mume wangu hatuelewani. Tumekuwa kama paka na chui, yani maelewano hakuna mpaka sasa.
Yaani nimefikia huko na mumeo shoga yangu. Mbona makubwa hayo? Au tumfuate Mama Juma tukamwanzishie wote. Maana yule mama kazidi uchawi. Eh? Amesababisha mwanao Maila hajaolewa. Na bado tena huyo huyo anakugombanisha na mumeo. Eh? Anamtia mume wako uchizi. Shoga yangu, unalizika na mambo yote hayo?
Shoga yangu, ndio maana nimekuja kwako ili unielekeze mganga au kweli.
Mimi nitakuelekeza. Maana huyo mtu nitakayekuelekeza kwake Ni kiboko.
Nashukuru. Utasaidia.
Nisubiri.
Kwa hiyo wewe ndio mama ushauri sana. Wewe ndio unayejua kutoa sana ushauri. Nisikilize wewe mama ushauri. Mazungumzo yenu yote yale mliokuwa mnayaongea, mimi nilikuwa nayasikia. Sasa ole wako utoe msaada wa aina yeyote ukamsaidia mama Maila. Aidha mmeenda kwa mganga au mmeenda wapi? Yaani sitaki kusikia hivyo vitu.
Naomba nisamehe. Sitarudia tena.
Unataka nikusamee? Sasa nataka akija pale kwako umfukuze kama mbwa. Usipofanya hivyo, kitu ninachoweza kukufanya utoka kunisahau.
Na hata kwa shoga yangu tena. Na akinifuata kwangu nitamfukuza.
Na yule mama Mwajuma sio mwanga wala mchawi. Vituko vyote vile nafanya mimi Tara, mke mtarajiwa wa Tetesi.
Nisamehe. Naomba nisamehe. Sitarudia tena. Sitaungana naye tena. Na akinifuata, haki ya Mungu nitamfukuza. Nitamfukuza.
Unaogopa nini sasa? Hujazoea bado?
Ulikuwa umeenda wapi?
Mambo tu madogo nimeenda kuyashughulikia. Oh, mdogo wangu huyo. Karibu. Kutana na mume wangu mtarajiwa. Anaitwa Tetesi. Tetesi, kutana na mdogo wangu anaitwa Sabi. Vile vikao vyetu tulivyokuwa tunafanya ujinini kwa sababu ya harusi yetu ambayo itakayofanyika hivi karibuni, kwa sababu ya mimi na mume wangu Tetesi.
Safi sana dadangu.
Kwa nini unampa mkono binadamu hali yako hajajitoa katika hali yako ya ujini? Ona sasa uchomfanyia mume wangu mtarajiwa.
Nimefanya hivyo makusudi ili mradi sitaki huyu mwanadamu asikilize mazungumzo yetu. Dada, kwa nini unapenda kuwagombanisha wanadamu? Ulimgombanisha yule mama na rafiki yake.
Haitoshi, ukamvuruga mpaka na mumewe. Dada, kwani huyu binadamu amekupa nini?
Sabi mdogo wangu, mapenzi ni hisia. Mapenzi hayana kabila, mapenzi hayana dini, mapenzi hayana tabaka. Kuna malaika wema na malaika wabaya, kuna majini wabaya na majini wema. Kama mimi hapa Tara, jinsi ninavyompenda binadamu.
Datara, tambua majukumu yako. Tambua wewe ni nani, unatakiwa kufanya nini na una majukumu gani.
Tara, unajua mimi nisipokuona wewe sijisikii raha. Mimi nakupenda sana mpenzi wangu. Tara, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Asante.
Basi twende tukakae.
Yaani kusema kweli mimi sijiwezi. Tara, nakupenda sana. Yaani siwezi kuongea juu yako chochote. Yaani umenimaliza. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Yaani unanidatisha, unanidatisha. Yaani vyote unavyonipa kwangu mimi ni vizuri tu. Yaani nyinyi majini mna raha sana. Yaani hata siamini. Yaani kama sio jini vile, yani lala hapa mpenzi wangu.
Basi twende ndani ukanipe raha zenu za duniani.
Tara, sijisikii kabisa kufanya hicho kitu unachoniambia, na wala sijisikii kuwa na wewe.
Afu nachekesha kweli mume wangu jamani. Masiala yako bwana mengine.
Tetesi,
Unasumbuliwa na nini kipenzi changu?
Eh? Niambie basi.
Tara, naomba kuwa mwelewa. Nimekuambia sijisikii kufanya hicho kitu unachokihitaji. Hebu Achie bwana.
Hivi huyu mwanadamu ana shida gani? Nitajua tu. Kumbe ni mdogo wangu anacheza na akili yangu. Nitamuonyesha. Hivi mdogo wangu Sabi, mimi dada yako nimekukosea nini? Au yule mume wangu mtarajiwa amekukosea nini? Light kama ungekuwa sio mdogo wangu, kitu ambacho ningeweza kukufanya. Kumbuka, kila mitihani tunayopewa na baba, mimi ndio nakuwa kiongozi wako. Hujawahi kufaulu mtihani hata mmoja. Please, usiniingilie katika mapenzi yangu mimi na mume wangu mtarajiwa Tetesi. Kama unatafuta bifu na mimi dada yako, utalipata.
Tutaoneshana.
We Tara. Tara. Kenda wapi tena huyu? Kenda wapi? Huyu yuko wapi huyu? Jamani. Ulikuwa wapi jamani nimekumisi? Yaani mimi sipokuona wewe dakika moja tu, sijui najisikiaje, sababu nakupenda. Ulikuwa wapi?
Nilikuwepo mbona? Umenimisi
Sana. Mwa.
Twende basi ndani ukanipe raha za duniani.
Nikakupe raha za duniani.
Maana nilivyoemisi, acha.
Wow, jamani ninavyopenda hiyo kitu. Twende mpenzi wangu tukapiga sasa hivi.
Weteteswe! Weteteswe!